Zimbabwe ni moja ya nchi inayopatikana katika bara la Afrika. Katika bara la Afrika, nchi ya Zimbabwe inapatikana kusini mwa bara hilo. Nchi ya Zimbabwe inapakana na nchi kama vile Msumbiji upande wa kaskazini mashariki na kusini mashariki, nchi ya Zambia kwa upande wa kaskazini magharibi, nchi ya Botswana na kwa upande wa kusini magharibi nchi ya Afrika ya Kusini. Nchi ya Zimbabwe ina ukubwa wa maili za mraba 242,700 sawa na kilomita za eneo 390,580. Mji mkuu wa Zimbabwe unaitwa Harare. Kihistoria, Zimbabwe ilitawaliwa na Mwingereza kuanzia miaka ya 1890 mpaka kufikia miaka ya 1965 ambapo harakati za kudai uhuru zilianza, na mpaka kufikia miaka ya 1980 nchi ya Zimbabwe ilipata uhuru. Makabila makubwa yanayopatikana huko nchini Zimbabwe ni Washona na Wandebele. Wakazi wa kwanza katika ardhi ya Zimbabwe walikuwa Khoisan ambao waliishi maporini miaka mingi kabla ya kuja kwa Wabantu. Wakoisan walipata kuishi hapo na ushahidi ulipatikana kwa kukuta aina ya nyumba ambazo hujengwa na watu wa kabila hilo la Wakoisan. Na kutokana na ujio wa makabila ya Wabantu, Wakoisan walifukuzwa na wengine kuchangamana na makabila ya Kibantu. Ukweli ni kwamba kulikuwa na makabila mengi yaliyokuwa kiishi hapo mara baada ya kuwafukuzwa Khoisan, lakini mpaka wageni wanafika, kwa mfano Wareno, Wadachi na Waingereza, walikuta makabila mawili ambao ni Washona na Wandebele. Makabila haya mawili, Wandebele na Washona, walikuwa na miji yao ilikuwa imejengeka sana kwa majumba makubwa yaliyojengwa kwa mawe, na hivyo mpaka ukoloni unaanzishwa kulikuwa na makabila mawili na yalipigana sana kwenye vita vya Washona na Wandebele kwa lengo la kupinga ukoloni. Asili ya neno Zimbabwe inatokana na kugundulika kwa jumba kubwa Great Zimbabwe. Kabla ya kuitwa Zimbabwe, nchi hiyo ilikuwa ikijulikana kama Rhodesia ya Kusini, Southern Rhodesia, na baadaye kuitwa Zimbabwe ya Rhodesia, Zimbabwe of Rhodesia. Lakini kutokana na ugunduzi wa jumba lililojengwa na mawe lililopata kujengwa miaka mingi tangu miaka ya 1000 mpaka 1400, jengo hilo lilijengwa na Washona waliokuwa wakimiliki teknolojia ya ujenzi wa majumba kwa mawe. Jengo hilo lilifahamika kwa lugha ya Kishona Dizimba Dizamabwe. Na mara baada ya nchi hiyo kupata uhuru mnamo miaka ya 1980 waliamua kuita nchi hiyo Zimbabwe kwa lengo la kurudisha heshima ya nchi. Ukweli ni kwamba jengo hilo liligunduliwa na mwanajiolojia kutoka Ujerumani miaka ya 1871 aliyefahamika kwa jina la Karl Marx. Rais wa kwanza wa Zimbabwe alifahamika kama Canaan Banana aliyepata kutawala nchi hiyo chini ya chama cha ZANU, Zimbabwe African National Union, kuanzia miaka ya 1980 hadi 1987, wakati huo Robert Mugabe akiwa kama waziri mkuu. Hii ni HMG Africa na hii ni historia ya nchi ya Zimbabwe, Back to Zimbabwe Movement.